Ni aje mtazamaji wa Umoja TV, karibu katika YouTube channel yetu kwa mastori mbalimbali. Upo nami Momo Faiz, na leo nipo kwa ajili ya kukupa uhondo ambao pengine haukuwa ukiujua kabla ya leo. Hivi wafahamu kwamba Juma Lokole mwanzoni kabisa alikuwa shabiki wa Alikiba? Hatari sana. Juma Lokole bwana alikuwaga shabiki wa Alikiba kabla ya kuamua kumshabikia Diamond. Na vile vile Juju Tam ndiye mtu ambaye alimsogeza Juma Lokole kwenye familia ya diamondplatnumz. Juju Tam ni mke wa mmoja wa madansa wa Diamond, na yeye ndio aliyofanikisha ili swala zima au niseme kiu ya Juma kuwa karibu na familia hiyo, kwa sababu Juma anasema kwamba alikuwa akitamani sana kuwa karibu na ile familia, lakini hakuwa anajua anaanzaje. Kwa hiyo alimtumia Juju kumsogeza kwenye ile familia. Na pia anasema sasa Juma anasema siku ya kwanza kupelekwa pale ndo akamwone Esma, akamwone Mama Dangote, ndio siku ambayo yeye alilala pale pale. Yaani siku ya kwanza tu kwamba amefika kwenye ile nyumba, ameshapiga nao story mbili tatu, basi akajikuta kuwa yeye ni mmoja kati ya wanafamilia ile. Na amesema kwamba endapo kama angepewa nafasi ya kumchagulia diamondplatnumz mke, basi binafsi angemchagulia Zari the Boss Lady. Na pia aliongea kwamba Wema Sepetu yeye ni anampenda Diamond hatari, yani ukimtoa damu yake basi imejaa Diamond tupu. Huko kwingine Wema anaenda tu kuzurura, ila yeye mapenzi yake yapo kwa Diamond. Ese, hayo ni maneno ya mbea huyu wa Instagram Juma Lokole, ambaye yeye pia huaga tofauti na wanawake wanaoachana na Diamond endapo tu kama mwanamke huyo ataondoka na kidomodomo, ila kama akiwa kimya kama Penny, anasema kwamba shughuliki na watu ambao yeye hawashughuliki na hiyo familia. Yani akiondoka pale kwa amani, basi yeye huwa anaachana naye, lakini akiondoka kwa kishindo, basi huyo mtu anadili naye mwanzo mwisho. Hayo ni maneno ya Juma Lokole. Na vile vile Juma aliongelea suala la mashemeji wa Esma kumwaga pesa kwenye ile siku ya sherehe ya ndoa ya Esma na Msizwa. Adai kwamba hiyo ndo raha ya pande zote mbili, kuwa na pesa. Na kauli ya Diamond kusema inakera sana kumuozesha dada yako kwa mtu ambaye hana pesa ni kwamba hakumaanisha vibaya, isipokuwa Diamond alikuwa na furaha kumuona dada yake akienda sehemu nzuri. Yes, na usije ukasema kwamba labda la Esma Platnumz ameenda kwa Msizwa kwa sababu ya pesa. Hapana. Hata kabla ya kuwa na Msizwa, Esma wana pesa kwao. Kilichopeleka kwa Msizwa ni mapenzi peke yake. Na vile vile kitu ambacho hatukijui sasa, si tunajua waga siku zote tunajua kwamba Juma ni best friend wa Esma, lakini kumbe Juma alicheza nafasi yake kwenye kumshawishi Esma kuwa kimapenzi na bwana Msizwa. Hatari hizo. Kumbe Juma alikulaga hela nyingi sana za Msizwa kwa ajili ya kumshawishi Esma kuwa naye. Kwa hiyo aliplay part yake vizuri sana, na anasema kuwa ana thawabu zake kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu watu wao kwa sasa hivi wamefunga ndoa. Na pia alizungumzia ile swala la Wema kutokuonekana kwenye ile shughuli ya Esma, ni kwamba Wema ilikuwa sio rahisi kwenda kwenye ile shughuli ya Esma. Nadhani wote tunafahamu kwamba Wema yupo karibu sana na Petit, mume wa zamani wa Esma. Sasa isingeweka picha nzuri Wema kumwacha Petit na kwenda. Ndio rafiki yupo, wanawasiliana, wanacheka na Esma, hamna tatizo kati yao. Lakini ile suala la kwenda pale harusini lilikuwa kidogo halijakaa vizuri. Kwa hiyo na kuhusu Hamisa kutokuja kwenye sherehe hiyo, yeye anaona labda atakuwa ametingwa na majukumu yake binafsi. Maana wao walimwalika kila mtu. Kwa hiyo yeye kutokuja kwake pengine ni kwa matatizo yake binafsi. Diamond kumpa zawadi ya gari Tiffah ni haki yake. Juma Lokole asema kwamba kutokana na Tiffah kuwa ni moja kati ya sababu ya nyimbo ya Karantini kutazamwa sana YouTube, na mbali ya kutazamwa sana kusikilizwa sana, hiyo ni sawa tu kwa baba kumzawadia gari. Na pia Tiffah alistahili makubwa zaidi ya hayo kutokana na ile video aliyoifanya iliwatamanisha watu wengi sana kuingia YouTube na kuangalia nini kinaendelea, kuingia kwenye nyimbo, kudownload, kusikiliza hivyo. Kwa hiyo Tiffah alisaidia sana ile nyimbo kuisukuma kwa namna moja ama nyingine. Na pia alizungumzia kuhusu suti ya Aristotle aliyovaa kwenye harusi ya Esma na kudai kwamba yeye ndiye aliyevaa vizuri, yani yeye Juma ndo kavaa vizuri kumshinda Aristotle, maana yeye alivaa suti nzuri ya kifashion na Aristotle sasa alivaa suti kama Father Christmas. Juma ni hatari. Juma asema kwamba yeye ndiye aliyevaa vizuri, kavaa suti Kali kabisa ambayo imedesainiwa na kuvutia, na kwenye ule ukumbi waliovaa suti kali ni yeye na Lavalava, ambao tuliona pia madesigner wa zile suti zao kidogo walikaa wakatulia wakazidesign. Kwa hiyo Juma asema kwamba Aristotle alivaa suti kama Father Christmas, lakini yeye alienda kabisa kwa designer ambaye anamwamini na akamtengenezea kitu kama tulichokiona siku hiyo. Na ni kweli Juma alipendeza sana kwenye sherehe ya harusi ya rafiki yake wa karibu. Na mbali na kuwa alionekana vizuri siku hiyo na sehemu nyingine tofauti tofauti ambazo huwaga anaenda, Juma Lokole asema kwamba hategemei kuingia kwenye mambo ya fashion, isipokuwa yeye ni mtu ambaye anapenda kuwa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo hata siku ile kwa Esma kule alikuwa tofauti kwa sababu ni mtu ambaye huwa hapendi kufanana na watu wengine. Na hata kwenye show ya Zuchu tuliona alipiga kaptula fulani hivi smart, alipendeza kwa kweli. Kwa hiyo hayo masuala ya yeye kuvaa vizuri ni kwamba sio kama anatamani kwenda kwenye upande wa fashion, hapana, isipokuwa anapenda kuwa tofauti na watu wengine. Na aliliongelea pia swala la kwenda gym kuondoa kitambi. Bwana yule asema kwamba hajafikiria kwenda gym, maana pesa anazozitoa kule bora afanyie mambo mengine, na hicho kitambi chake au mwili wake utapunguzwa na matatizo mengine na sio kwa kwenda gym. Alimaliziwa na kwa kusema kwamba kuna muda huwa analipwa kumchamba mtu Instagram, na huwa anafanya hivyo mara nyingi tu. Kwa hiyo bwana huyu umbea akaufanya kazi. Na pia athibitisha kwamba unamlipa vizuri tu. Kwa hiyo Juma yupo vizuri kwenye swala hilo, mara inachangia kwa hatua moja ama nyingine kuendesha maisha yake. Huwa analipwa kutokana na kazi ile ya umbea ambayo tunaiona kila siku Instagram, anasema mtu na vitu vingine. Kwa hiyo huwaga kuna pesa zake pale anazipata, na ni kitu ambacho ameshasema hatakuja kuacha. Baada ya kusema hayo, tafadhali usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata mastori tunakusogezea hapa hapa Umoja TV.